Katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, rawahu Imam Bukhari na Muslim pia, anasema Abu Huraira, bainama mraatani wa ma'ahuma ibnahuma, anasema siku moja Mtume anahadithia, siku moja ilitokea wanawake wawili, wa ma'ahuma ibnahuma, wanawake wawili hawa kila mmoja alikuwa na mtoto wake, yani wana watoto wao wawili. Fajaa dhibu wa dhahaba bibni ihdahuma, akaja mbwa mwitu akatoweka na mtoto wa mmoja miongoni mwa wao wawili, yani kila mmoja alikuwa na mtoto wake. Mbwa mwitu akaja akamchukua mmoja katika watoto wa wanawake wale wawili. Faqalat alula faqalat hadhihi lisahibatiha, hadithi inasema mmoja akamwambia dada yake baada ya kuona mtoto wake hamuoni, innama dhahaba dhi'bu bibniki anti, mbwa mwitu ukachukua mtoto wako wewe, wangu ndo alobaki. Sasa hapa kukaanza kuparaganya. Si kweli kwamba mama hamjui mtoto wake ni yupi, lakini anaona kuna mtoto mmoja tayari kishatafunwa na mbwa mwitu, harudi tena. Anaona sasa ning'ang'anie mimi, huyu ndo awe wangu. Kweli mama anaweza akamsahau mwanawe? Lakini ndio mambo yanavyotokea wakati wa mambo na matatizo. Akamwambia dada yake, innama dhahaba bibniki anti, mbwa mwitu kamchukua mtoto wako wewe. Faqalat al-ukhra, yule wa pili akasema la bal dhahaba bibnik, sio wako, wako wewe ndio uliochukuliwa na mbwa mwitu. Akasema fatakhasamata ila Daud, wakaondoka wakaenda kwa Nabii Daud kwenda kuaridhi kesi yao. Nabii Daud alipowasikiliza, hadithi inasema faqadha bihi lilkubra, wale wanawake ilikuwa mmoja mdogo mmoja mkubwa. Baada ya kusikia kesi, Nabii Daudi akahukumu kwamba huyu mtoto ni wa yule dada mkubwa, akamchukua mtoto wake. Fakharajata ala Sulaiman, walipokuwa wanatoka katika mahakama ya Daud wakakutana Nabii Sulaiman. Fa akhbaratahu, wakamweleza wakamwambia kilichotokea huko katika mahakama ya babake. Sulaiman alipowasikia bado, maanake minung'uniko ipo, anasemaje? Fadaa bisikin, akaitisha kisu Sulaiman. Kisu cha nini? Anasema ashuquhu bainakuma, kwa sababu ndo bado kuna manunguniko, inaonekana hamjaridhika, basi huyu mtoto nitamkata pande mbili, wewe chukua kipande na wewe utachukua kipande. Faqalat sughra, yule mdogo akasema pale pale, la, usije ukafanya hivyo Nabiyullah, yarhamuka Allah, Mwenyezi Mungu akurehemu. Innahu laha, huyu mtoto ni wake yeye. Yule mdogo sasa aliposikia mtoto anataka kuchanwa na kuchinjwa na kukatwa vipande vile, akasema la, innahu laha, huyu mtoto atakuwa wake yeye. Dahu yaish, acha mtoto aendelee kuishi, hata kama sitokuwa naye mimi, lakini asichinjwe asikatwe, hata kama atakuwa na mwenzangu, si yule ni mama naye. Sulaimani akasema inaonekana wewe ndio mama halisi uliyekuwa na huruma, basi huyu mtoto atakuwa wako, sio kama alivyohukumu Daud kwamba ni wa yule mkubwa, mchukue wewe mdogo, ndo wako. Ikatokea sasa hii hadithi, na hadithi ni sahihi. Hii hadithi inatuonyesha nini ya Bwana Mtume Muhammad aliyoisimulia Abu Huraira? Inaonyesha kwamba wakati mwingine mahakamani huna haja ya kutumia njia zile zile za vifungu. Kuna mara nyingine unatumia ujanja na hila na mbinu za kuweza kutoa haki pale ilipojificha.